Akili zenye nguvu hujadili mawazo, za wastani hujadili matukio, na dhaifu hujadili watu. Kuwa mkarimu, kwa maana kila mtu unayekutana naye anavyo vita vikali anavyopambana navyo. Mtu asiyotosheka na alicho nacho hatoweza tosheka kamwe na anachotarajia kukipata. Hekima pekee ya kweli ni kujua ya kwamba haujui chochote. Kadri unavyojua ndivyo unavyogundua kuwa haujui chochote. Maana halisi ya ndoa ni pale endapo umepata mke mzuri. Ukimpata mke mzuri, utakuwa kwenye raha na furaha. Ukipata mbaya, utakuwa mwanafalsafa. Mwacheni anayetaka kuhamisha ulimwengu ajihamishe kwanza mwenyewe. Kifo kinaweza kuwa kitu pekee kikubwa kuliko baraka zote ziliwahi kupewa mwanadamu. Wema pekee ni elimu na ubaya pekee ni ujinga. Pendelea elimu kuliko mali, kwa sababu kimoja ni cha kudumu na kingine cha kupita. Wanadamu wameumbwa na aina mbili za watu: watu wenye hekima wanaojua kuwa wao ni wapumbavu, na watu wapumbavu wanaojiona kuwa wenye hekima. Wale ambao ni wagumu zaidi kupenda ndio wanaokuwaga na hitaji zaidi. Najua hautoniamini, lakini aina ya juu zaidi ya ubora wa binadamu ni kujioji mwenyewe na wengine. Hauwezi kuishi vizuri kwa kutafuta kuwa bora. Watu wenye akili hujifunza kutoka kwa kila kitu na kwa kila mtu. Watu wa wastani kutokana na uzoefu wao. Wajinga tayari wana majibu yao. Kumbuka, hakuna kitu thabiti katika mambo ya binadamu. Kwa hiyo, epuka shauku katika ustawi au mfadhaiko usiofaa katika shida. Ni bora uteseke kuliko kutenda vibaya. Hakuna mtu anayeweza kusababisha uovu mkubwa bila kufikiria kuwa anafanya jambo sahihi. Kuwa kama unavyotaka kuonekana.